Yaani tangia ulivyoniita hakuna choongea. Kuna shida gani? Kama kuna kazi, naomba nipe kazi nikafanye. Kama hakuna kazi, niambie niondoke.
Kazi ninayotaka kukupa leo ni tofauti na kazi tunazofanyaga. Kazi ni ngumu sana, na sidhani kama utaweza kuifanya kama mimi ninavyotaka.
Bro, uliniamini nikakuamini, tukafanya kazi na hakuna hata kazi moja niliyoiharibu. Sasa basi, hata pia unapaswa uniamini kama nitafanya vizuri na maisha yataendelea bro. Niamini katika hiyo kazi.
Najua, na ndio maana nimekufuata. Naamini uwezo wako na imani hautoniangusha. Huyo ni mdudu aliyevamia katika shamba langu na anatafuna mazao yangu bila huruma, na nikiendelea kumwacha atamaliza shamba lote. Hivyo basi ninahitaji dawa ya kumuondoa. Sihitaji kumuona katika uso wa dunia.
Nini tembea? Nini?
Neli, ile pochi yenye hela nimesahau pale kitandani.
Shit! Mariam, hivi una kile timamu wewe? Unajua safari yenyewe hii ni papatu papatu, muda wote saa yote tunaweza tukashikwa. Alafu unasahau pochi. Ah, si. Ah, tunafanyaje sasa?
Nisikize mpenzi wangu, usio muda wa kulaumiana. Please, naomba niruhusu niende nyumbani nikaichukue mara moja. Narudi sasa hivi tu. Hapa tunazidi kupoteza muda Neli.
Okay, nenda basi wahi mara moja.
Sawa.
Tulia, tulia.
Jamani, nyinyi ndio wezi.
Wewe. Wewe. Yeye afande. Tunahitaji defender, tushamkamata mtuhumiwa. Yes, chap kwa haraka. Tulia. Haya ni matokeo yalichokipanda. Na lazima wajibike kwa mauaji ambayo uliyofanya.
Mauaji?
Eh. Unaifanya hujui? Simama. Simama.
Jamani, mimi sijaua. Afande sijaua.
Twende huku.
Sasa Kendi, utaendelea kulia hivyo mpaka muda gani? Unajua mambo mengine utajitafutia matatizo bure yasiyokuwa na sababu. Tangia asubuhi unalia, mchana unalia.
Loveness, sio kwamba napenda navyolia kila saa. We mwenyewe unajua jinsi ambavyo Hansi ni muhimu katika maisha yangu. Yaani najaribu tu kufikiria kwamba nitaishije, nawezaje kuendesha maisha yangu bila yeye.
Mbona unakata tamaa mapema hivyo? Zile ni hasira tu. Sitaki kuamini kwamba anaweza kukuacha moja kwa moja. Hasira zikiisha atakutafuta. Na unavolia hivyo, hiyo sio solution mamangu.
Loveness, wewe haukumuona tu kwa jinsi alivyokasirika. Sikuwahi kufikiria kwamba Hansi anaweza akanitoa nje kwa kuninyanyua yeye mwenyewe. Yaani ndio maana inakuwa ngumu kuamini kwamba anaweza tena kunisamehe na tukawa kawaida tena.
Sikia nikwambie rafiki yangu, mtu akiwa na hasira anaweza kufanya kitu chochote kile. Pale inakuwa sio akili yake. Mpe muda, mimi naamini atakutafuta tu. Hebu sio hivyo bana.
Sasa swala la muda, mbona nimekaa hapa kwa huko zaidi ya wiki sasa, hata simu tu umeona hajai kunitafuta.
Huwezi jua yeye anafikiria nini huko. Labda ungejaribu kwanza wewe.
Rafiki yangu, nimeshamtafuta sana, lakini mwisho wa siku ameishia kuniblock. Sijui hata nitumie njia gani. Nahitaji kweli msamaha wake. Tafadhali rafiki yangu, tafuta njia yoyote ya kunisaidia. Naomba uende ukaongee naye, nakuomba uende ukaniombee msamaha. Mimi siwezi kuishi kabisa bila yeye. Yaani yule mwanaume ana umuhimu mkubwa maishani mwangu, wewe mwenyewe unalitambua hilo.
Kendi, natamani sana kukusaidia, lakini sijui naanzia wapi, sijui hata nini chanzo cha ugomvi wenu.
Loveness, yaani ugomvi wenyewe ulikuwa tu ugomvi tu wa kawaida. Yaani aliona tu message kwenye simu yangu akawa amekasirika na kunifukuza. Wewe pa kuanzia si unapajua nyumbani? Naomba tu uende ukaongee naye tafadhali mama, nakuomba. Nakuomba rafiki yangu, unajua sio rafiki tu, wewe ni ndugu yangu kabisa. Tafadhali nakuomba uende kwake. Nina imani na kwa jinsi anavyokuheshimu atakusikiliza.
Sawa, nitakusaidia.
Nashukuru sana. Sijui hata cha kukulipa ni kitu gani.
Shemeji mbaya wewe. Yaani umekuja kutoka Marekani kimya kimya, kama ulikuwa unakuja kutupeleleza. Hata taarifa.
Hamna shemeji yangu. Vipi lakini maisha yanaendaje?
Si tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Sijui wewe za huko tokako.
Mimi namshukuru pia Mungu. Nimefika salama huku. Kule pia maisha yako salama.
Kweli, maana soko kunawiri huko. Kwa hiyo ukaona tukija kukupokea tutafaidi.
Hamna shemeji yangu, hamna. Ah, nilikuwa nisikusumbue tu shemeji yangu na niingie tu zangu Dar es Salaam hapa. Nashukuru nakuona shemeji yangu uko poa. Kwa mimi nafurahi.
Haya bwana, tuachane na hayo. Shemeji yangu bana, mimi kuna swala limenileta hapa.
Ndio.
Utaniwia radhi, lakini ni kuhusu wewe na Kendi.
Shemeji yangu, jua mimi nakuheshimu sana. Na ili heshima yetu isiweze kushuka, naomba tusimuongelee huyo mtu. Tuongelee vitu vingine shemeji yangu.
Sawa shemeji, lakini sijaja hapa kwa nia mbaya.
Nimekuja tu tuzungumze kiutu uzima, yani kiubinadamu, tuelewane. Unajua sisi sote ni binadamu, hatujakamilika na tuna mapungufu. Alafu isitoshe, unajua rafiki yangu anakupenda sana. Kendi anakupenda mno. Huwezi amini mpaka sasa hivi hana raha kwa sababu yako. Sitaki kujua ni kitu gani kimetokea hapa katikati, ila shemeji, tumpishe shetani apite. Haya mambo yaishi, muwe tu kama mlivyokuwa zamani. Unamtesa sana rafiki yangu. Hebu usimruhusu huyo ibilisi.
Nafahamu maana urafiki. Na hiki kitu unachokifanya hapa shemeji yangu ni kiko ndani katika misingi ya urafiki. Wewe upo kwenye kumtetea rafiki yako.
Hapana, simtetei. Unajua mimi Kendi namfahamu vizuri. Huwezi amini, tangia umeondoka sijawahi kumuona Kendi akiwa na mwanaume mwingine wala akimuongelea mwanaume mwingine zaidi yako. Sio kama namtetea, hapana, naongea kitu ambacho kipo na nina uhakika nacho shemeji yangu. Yaani hata kama kuna kitu mistake ameifanya hapa, hebu fanyeni muisovu. Usijeni, si mambo yasiwe mengi, msifike huko, unaniumizia yule binti.
Loveness, rafiki yako ni msaliti. Hivi unajua mimi nilivyokuwa Marekani amenifanyia vitu vingapi? Tena anafanya uchafu ndani ya nyumba yangu na kupitia mali zangu. Rafiki yako ni msaliti, ananisaliti.
Hapana, hilo mimi nalikataa. Kendi namfahamu vizuri, hajawahi kukusaliti. Labda kama una sababu nyingine za kumkataa.
Loveness. Hebu subiri kwanza. Cheki utumbo anaofanya shoga yako.
Brownie!
Brownie?
Brownie.
Brownie ni
Huyu mimi ni mwanaume wangu. Ni mwanaume wangu mimi huyu. Tena sio mwanaume wangu, ni mchumba wangu kabisa. Ah!
Na ndo hapo unamtetea shoga yako.
Kendi.
Si ulikuwa unamtetea shoga yako? Unasema unamfahamu na sio msaliti. Licha ya kunisaliti mimi, na wewe pia rafiki yake amekusaliti. Huyo ni mtu wa kusamehewa kweli? Loveness, nakuuliza, huyo ni mtu wa kusamehewa? Sio mimi tu, mpaka wewe.
Brownie.
Pole sana shemeji yangu. Hayo maumivu unayopitia mimi ndo nilikuwa nayapitia kabla.
Leo lazima nikuue. Moja, 2. Tap!
Pakua application ya Swahili Max ili kupata mengi, taarifa mbalimbali, burudani kama vile simulizi mbalimbali za kusisimua na za kutisha, filamu za Kitanzania, tamthilia za Kitanzania kama vile Pazia, Jua Kali, Huba na kuendelea. Hivi vyote ni bure kupitia application ya Swahili Max ambayo unaweza ukaipakua kupitia Google Play Store. Swahili Max.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Umekausha kisima, nashindwa kusema, upofu wa kuona, kupenda sipopendwa. Siwezi acha kukupenda, zaidi yako sina pa kwenda, ni mwenzako nimekonda, nihurumie. Siwezi acha kukupenda, zaidi yako sina pa kwenda, ni mwenzako nimekonda, nihurumie. Sili silali, umekata kandili, upepo wa bahari umegeuka tufani. Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda?